Kikubwa ambacho nimejifunza ni kutoharibu hamu ya mtu ya kula, hususan kwenye kile kitu ambacho anakipenda zaidi. Kupitia Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Von, ndo watu ambao wanatupa nguvu zaidi ya kusonga mbele kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko episode ya 5. Mimi ni Suleiman Omari, karibu usiondoke.
Katika group ya leo hii ni group 3. Tuko na Irfan, Nuhu, Sabrina na Lusa. Are you guys ready?
Yes.
Okay, kama mlizoea wenzenu kwa tunawapatia vifurushi, today is a bit different. Kwa kuna task tofauti kwa ajili yenu. Okay? Katika task ya leo, main ingredient ni basmati rice. So utapika chakula chochote kwa kutumia mchele wa basmati, lakini hapa kuna protein za aina tatu. Kuna fillet fish, T-bone pamoja na chicken wings. Chef ataelezea jinsi gani ya kutengeneza two portions kwa each.
Vizuri sana. Kwa upisha leo itakuwa basmati rice. Basmati rice hiyo utaipika katika portion mbili. Kwa hiyo wewe unatakiwa upike portion mbili za basmati rice. Means utafanya plating yako, plate katika plate hizi mbili ambazo zote zinafanana. Kwa baada ya hapo hizo basmati rice ulizopika ambao upishi wenyewe unavyojua mwenyewe zitakuwa served na moja ya protini ambazo zipo katika display yetu hapo. Kuna fish fillet, kuna T-bone steak na kuna chicken wings. Sawa? Imeeleweka vizuri?
Na kwa kuportion kama tumesema tunatengeneza portion mbili. Kwa let's say umechagua T-bone, kwa utachukua slice mbili za T-bone. Kama umechagua kutumia samaki utachukua fillet mbili, kama wings utachukua wings nne. Kwa ni each plate utatuwekea wing mbili mbili. Are we clear? As usual, rules and regulations zifuatwe. And our time is 40 minutes.
Tunawategemea sana, ubunifu ni muhimu, siku ya mwisho uweze kufanikiwa. All the best.
Yeah, and the time starts now.
Wakati Chief Judge ananiambia pishi letu litakuwa ni basmati rice, sikushtuka na wala sikushangaa kwa sababu hiyo pishi la basmati, nini wali wa kutumia basmati rice sio mara ya kwanza sio mara ya pili kupika, kwa sababu hata nyumbani huwa ni mchele ambao mimi natumia tofauti na michele mingine.
Hatujapanga, ila tu tulikuwa tunapeana tu mawazo. Oh, leo sijui tutawekewa kitu gani. Leo kwa mfano wewe umewekewa labda spaghetti utafanyaje? Na mimi ananiuliza na utafanya vipi? Yaani tunazungumza tu, lakini hatujajua kwamba tutawekewa kitu gani rasmi.
Actually mimi I was hoping nipewe wali, yani rice, kwa sababu na kwanza ni chakula changu, my favorite food. Hata nikikuonyesha page yangu napenda sana kupika fried rice. Kwa hiyo nahisi ni chakula ambacho kinaonyesha uwezo wangu sana.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba bado tuko na Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Von ambao wanatusababishia haya kile ambacho tunakiona kwamba kinakamilika kwa ufasaha zaidi. Hii ni MAHANJUMATI Mkali wa Jiko. Tupo na mchuano mkali wa kumtafuta mkali wa jiko. Usiondoke.
Unapika nini? Nazi? Unaendeleaje? Haraka haraka, bado dakika 20. Any problem? Kuna shida yoyote?
Tengeneza wali wa nazi pamoja na samaki wa nazi.
Okay, dakika 19 jamani. Dakika 19. Wali unapika na nini msema? Chili chicken wings. Ndio, chicken.
Portion mbili mbili, portion mbili mbili. Muda unakaribia kuisha.
Dakika 5 zimebaki. Dakika 5. Two portion tumebakiza dakika 5, dakika 5. Dakika moja imebaki, dakika moja tu, malizia malizia kila kitu. Dakika moja. Fast, sekunde 40. Sekunde 20. Sekunde 10. Come on. 5 seconds. 4, 3, 2, 1. Hands up.
Kumbuka hii ni mtoano na lazima leo watu wawili watuachie jiko. Usisahau kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia MAHANJUMATI Mkali wa Jiko, lakini pia kupitia runinga yako usiache kutufuatilia ili uweze kufahamu nani na nani wanaweza wakatisha kwenye hatua hii ya kumsaka mkali wa jiko.
Tuna contestants watatu ambao tunaona plate zao ziko complete. Mmoja changamoto tutakufikia. Anyways, Irfan please. One plate.
One plate. Only one plate.
Rudi pale kwenye mlango. Irfan, tueleze jina la chakula chako ulichoandaa.
Inaitwa chili wings.
Chili wings. Aha. Umeandaaje hadi zimekaa kwenye sahani? Tupe kidogo maelezo.
Ushapu tu tunakuwa makini na yani kila nilichokuwa nakifanya nilikuwa nazingatia muda.
Yaani nataka unieleze kwamba namna recipe.
Recipe yako, mahitaji uliotumia, yes.
Hapo nimechukua nimetenga nyanya, tomato paste pamoja na tomato, oatmeal kidogo, na nilikuwa naulizia pilipili lakini wakasema pilipili hamna, kwa nikatumia black pepper kidogo nikaweka hivyo na mafuta.
Sawa.
Okay. Na rice?
Rice yako inaitwaje?
Ni kawaida tuseme tumeongezea manjonjo.
Ndio hivyo, hayo manjojo nataka tuyajue sasa umetia nini na nini?
Humo umetia pilipili hoho nyekundu na
rosemary.
Rosemary.
Safi kabisa. Wewe tuone vitu kama vipo.
Asante. Sasa Bwana Nuhu, imekuwaje? Itatuna chakula kwenye sahani kwanza.
Kitu cha kwanza labda nitasema ni kwa sababu ya confidence.
Okay.
Because my first time katika competition kama hii, kwa hiyo imenigharimu hofu na muda, lakini kikubwa ni hofu, kwa sababu nilikuwa sina confidence katika kufanya, hususan ukiangalia ndo kwanza nashiriki kitu kama hichi, kwa hiyo ikaniwia vigumu katika hilo.
Okay, no worries kwa sababu tuna judge vitu vitatu: taste, presentation pamoja na arrangement. Tutakufuata ulipo.
Ili utuambie ulichoandaa. Kwa sababu Chef Nuhu, tupe habari. Kwa hiyo mbali na confidence, ulikuwa umejiandaa kutupa nini kitu kizuri?
Nilikuwa nimeandaa hii wali
Wa nazi ambao nimechanganya na zabibu kavu, alafu nikatengeneza hii samaki ambayo nilitaka nifanye iwe ya veggies.
Okay. Kwa hiyo umecomplete, lakini kila ulichotaka kukipika kimekamilika.
Yeah, kila kitu nishakipika kwenye sahani, of course.
Tatizo lilikuwa tu kuweka kwenye sahani.
Na samaki ya veg yako ulikuwa umepanga iwe ya mchuzi au iwe kavu?
No, iwe dry.
Iwe dry.
Yeah.
Aha, very good. Kwa hiyo ili pishi wewe usha kulipika huko nyuma?
Kwa nishapika. Nishapika.
Ah.
Eh.
Sawa sawa. Kwa hiyo unakula hiyo kavu.
Yeah, na kula hivyo kwa sababu ndio maana
Manake ni kavu kidogo.
Kwa sababu wali mkavu na ni kavu.
nikatumia.
Sasa
Ah, ndio maana nikatumia veggies hizi. Inaweza kusaidia katika kwa kama kitoweo.
Sababu utatengeza juice pembeni, unapiga na juice.
Yeah, kwa sababu sio wote ambao wanapenda michuzi.
Vyema kabisa.
Alright, wacha
naomba na hiyo plate.
tujaribu.
Kwa kitu cha nazi hichi. Wow.
Iflam. Chakula chako ni kizuri.
No, no. No.
No.
No.
No, sorry, no. Chakula ni kizuri. Lakini ndio hivyo.
If only ingefika kwenye plate.
If only we present.
Kwa Asma lose confidence. Kwa hii chakula sababu sana nakipenda, hata tukija nyumbani nadhani utaendelea kama hicho.
Yeah.
Sasa.
Aha. Chakula gani hicho kimetengeneza leo?
Hapo nimewatengenezea vegetable fried rice na sticky wings au teriyaki wings. Yeah.
Kwenye hii stir fry ni nini na nini umechanganya?
Humu nimeweka red, green, nani, yellow pepper, red bell pepper na green na maharage haya ya nani, ikaeka zabibu kavu, kuna mayai, maharage ya majani.
Mara gani umeweka? Maharage machanga.
Yeah.
French beans.
French beans.
Okay.
Yeah, kuna mayai, kuna zabibu kavu, kuna uyoga kidogo.
Mayai ama sijaona mayai?
Ipo, that's an egg.
Yapo.
Is eggs, eh?
Yeah, here.
Na kwenye wings mimi nimevutiwa na wings kidogo. Hebu nipeleke kidogo kwenye mtiririko wa viungo vya wings zako hizi.
Wings hizo nilizimarinate, nikazikaanga. Baada hapo nikatengeneza sauce ambayo nimeweka,
Ulimarinate na nini Chef Lucy?
nilimarinate na chumvi, vinegar, kitunguu saumu, cumin powder, garam masala na ginger.
That's nice. Okay. Asante. Sabrina.
Dishi gani utaandaa mama? Hebu tueleze kidogo.
Hapa nimeandalia wali na mchuzi wa nazi wa samaki.
Oh, wali na mchuzi wa nazi ya samaki. Nazi ngapi umetia mtui kwenye samaki?
Nazi moja.
Nazi moja tu. Na wali ni wa kuchemsha tu au nao una nazi pia?
Wali hauna nazi.
Au na nazi? Safi kabisa. Na mwandaji andaji samaki wako mpaka akafika kwenye sahani?
Kwanza nimemarinate, nikamkaanga, alafu ndo nikatia tena mafuta kidogo, nikakaanga nyanya pamoja na vitunguu na curry powder, black pepper, alafu nikamtia samaki wangu pamoja na nazi.
So doctor.
Mahanjumati mkali wa jiko, jadi yetu ni kula, kuonjaonja, lakini ikifika sehemu hii mwili unakuwa baridi, nguvu zinakuisha, hata hamu ya kula inaisha tena. Na ikifika hapa, jukumu sio langu tena, jukumu ni la majaji.
Hongereni kwanza kwa kukamilisha dishi zenu kwa wakati. Wote ni washindi, lakini kwenye mashindano lazima kuna mwingine atamzidi mwenzie. Haimaanishi atakayetoka leo kwamba hajui. To be honest, group lenu mmetengeneza vitu Very unique. Na mmeweza kuexplain mapishi yenu vizuri zaidi. Okay? Lakini kama mnavyojua hili ni shindano, lazima wawili waage siku ya leo. Kwa wawili watatoka, wawili watabaki. Sawa? Please.
Chef.
Well, kwa hiyo washiriki mko wanne na wawili wataondoka na wawili wataendelea na mashindano. Mko tayari kwa matokeo?
Safi. Na huu ndio muda tunasema msema kweli. Kwa hivyo vile tumesema majaji kwamba sasa hivi wawili wenyu itabidi waage mashindano, na tumesema vizuri kwamba mmefanya vizuri, na niko hapa leo kufungua the surprise plates ya wale wataenda nyumbani. Kwa hivyo wa kwanza kwenda nyumbani
Hiyo hii dishi ya Chef
nani?
Irfan.
Ifan.
Dish yako kwanza, presentation yako ni nzuri sana. Kwa presentation is superb. Kitu kimoja tu ambacho kimekuangusha ni points ndogo tu. Hizi wings umetumia tomato paste, ukaweka ketchup, ukaweka vinegar, ikafanya imekuwa chachu sana. Tomato paste yenyewe ina uchachu, ketchup ina uchachu and vinegar. Kwa hiyo ikaua ladha yote ya kuku. The rice was okay, but the problem kilichokuangusha ni hii. Okay? So next time you need to improve. Wakati unapika chakula ambacho unataka kuweka vitu vyote hivyo, you should balance na kitu ambacho kitakata hiyo uchachu. Okay, anything to add?
I think jambo lingine la kuongezea kwa contestant wote ni kuhusu rice. Kuna rice aina tofauti tofauti na basmati ni a unique rice, ni aina ya rice ambayo ni tofauti na rice zingine. Kwa hivyo kitu cha muhimu wakati tunatengeza hii rice, uhakikishe wakati inapoiva unaifunika ili bado iwe na mvuke wake, iwe absorb, ikuwe na moisture.
You observe, we observe. Yeah, moist.
Unaelewa? Kwa wakati wa kuiserve itakuwa rahisi kui consume, lakini ukiacha kwenye open itakuwa zinakuwa ngumu na zinashikana, alafu inakuwa kavu.
Kavu, yes.
Kwa hivyo hata ile taste ya chakula yako kinapungua. Kwa hivyo ni issue ambayo mnafaa kunote kwenye upande wa ku prepare rice.
Upishi wa rice basmati.
Yeah, basmati, yeah. Right.
Anafuata
Anayofuata katika elimination ya leo ni
kama ifuatavyo.
kama ifuatavyo.
Na huyu ni Chef nani? Chef Nuhu. Hey. Jamani, kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Na alideclare mwenyewe mwanzoni kwamba ali lose confidence, ikampelekea mpaka akachelewa katika kufanya plating ya dish aliyoandaa leo. Lakini taste ya chakula chako it was superb. Yummy, yummy, yummy.
Very.
Tumetest samaki iko safi, rice, idea yako top notch kwa kweli.
Combination ya wali wa nazi na raisin ni kitu ambacho honestly wote watatu tumekipenda kwa sababu unapata sweetness kutoka kwenye raisin, lakini pia wali ni mtamu kwa sababu ya nazi.
Ilikuwa kizuri ya.
So it's a good dish. Congratulations.
Muda kwangu mimi ni kosti cha kwanza, kwa sababu nimechukulia mazoea ya upikaji wa nyumbani kwamba napika kwa wakati ambao mimi najisikia, yani nikiwa slow sawa hivyo najua. Kwa hiyo kitendo cha kupangiwa muda nipike kwa muda ikaniwia vigumu katika maandalizi, kwa sababu nishazoea kupika mimi ninavyojisikia kwa wakati ninaotaka mimi, nikimaliza muda wote.
Mi nimezoea kwa kweli, yani kupika haraka hilo linajulikana. Wanaonijua mimi, familia, marafiki, yani wanajua kwamba mimi nikiingia jikoni ni dakika kadhaa tu nishamaliza kupika, kwa sababu ni mama tu wa nyumbani na napenda kupikia familia yangu wale wafurahi. Kwa hiyo nimekuwa mwepesi kutokana napika kila mara.
Kwa upande wangu kama walivyosema majaji, yani asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo mimi nimepokea vizuri, alafu nimepata funzo zaidi katika swala la upishi. Yani sio kushindwa kwangu Eti kwamba nimeshindwa kabisa, no. Nimeongeza knowledge katika upikaji, nime experience vitu, kuna baadhi ya vitu nime experience.
Katika group ambayo imechukua time nyingi gengeni ni hawa, mpaka tukapata wasiwasi na majaji wenzangu kwamba tutapata chakula kwenye sahani. Walichukua muda mrefu sana. Walitusurprise baadaye. Kitu cha kipekee ambacho tumekigundua kwao ama tulichokiona kwao ni choice ya vyakula walivyotengeneza. They're very unique. Utumiaji wa viungo ulikuwa ni mzuri, choice yao ni nzuri ya viungo, lakini pia vyakula vilivyopikwa vilikuwa taste nzuri, choice nzuri mpaka jinsi walivyoweka kwenye sahani. Unfortunately, mmoja ndo akashindwa kufikisha chakula kwenye sahani.
Kilichonivutia katika kundi hili ni ule ubunifu. Kwa creativity imeplay role yake sahihi kabisa. Katika washiriki wanne, yani hao wamekuwa wabunifu.
Lakini nahisi katika preparation time kuna contestants wengine walipotea katikati. Walipanic, wakawa hawana muda nzuri ya kupanga vitu vyao vizuri na baadaye wakakosa muda unaofaa kufanya presentation.
Nilishout, yani niseme tu kweli pale nilishout kweli kweli yani. Yaani nilishindwa nifanye nini kwa sababu niliona muda umeshaisha, alafu mimi sija save bado kwenye nini. Kwa hiyo nilipagawa kidogo na ndio maana hata nikashindwa jinsi gani ya kufanya.
Unajua pale unachanganyikiwa eh? Maana mimi ananiambia dakika 5 wali wangu bado uko jikoni. Kwa nahisi pia akili nayo ina freeze.
Mimi na mtoto wangu tulivyoanza kushiriki, nilijisikia vizuri. Na kwa upande mwingine nilivyopata mimi yeye akakosa, yote tu ni sawa kwa sababu yote ndo mipango ya Mungu, kupata au kukosa.
Jaji hapa atatajia maksi za kila mshiriki katika eneo hili.
Okay. Tutaanza na Sabrina. Baada ya ku jaji wetu watatu kuhesabu marks, umescore 74.
Makofi kwake jamani.
Lucy amescore 89.
Makofi kwa Chef Lucy.
Irfan amescore 70.
Makofi kwa Chef Irfan.
Na Nuhu 44.
Makofi kwa Chef Nuhu.
So utaona Irfan umepungukiwa points ndogo tu. Na star wetu leo
ni Chef Lucy.
Congratulations and good luck for the next round.
Mchuano wa kumsaka mkali wa jiko unazidi kusonga mbele. Leo tumepata wawili ambao wanasonga mbele na wawili ambao wametuachia jiko, na tunataka tukamilishe 10 bora ambao wataungana katika hatua zinazofuata ili kuweza kufanya msako wa kumpata mkali wa jiko uwe wa namna ya aina yake. Hii ni MAHANJUMATI Mkali wa Jiko. Tunawashukuru Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Vona ambao wamekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, ambao wanazidi kutupambania na kufanya MAHANJUMATI Mkali wa Jiko izidi kunoga. Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, inazungumzia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la MAHANJUMATI Mkali wa Jiko. Mpaka hapo sina la ziada, nikutakia wakati mwema wewe mtazamaji. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.